Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Sasa baada ya ule mchezo wa Twaha Kiduku pale Mwanza kwenye ukumbi wa Malaika Hotel, pambano ambalo alikuwa anakutana na bondia kutoka Afrika ya Kusini lilipigwa tarehe 29 mwezi wa 7 mwaka 2023. Lakini pia Karim Mandonga Mtukazi naye alipata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia Moses Golola, bondia ambaye alikuwa ametoka taifa la Uganda. Yale mapambano yote wa Tanzania walipoteza, japo kulikuwa na mapambano mengine, lakini pambano haya mawili ndio yalikuwa yana mzozo mkubwa sana na kulikuwa kuna kila kitu ambacho kinaendelea mtandaoni. Na mwisho wa siku watu wakawa wanajaribu kuangalia kwenye haya matokeo, Hassan Mwakinyo anaweza akazungumza nini baada ya yale matokeo kutokea, kwa sababu siku za nyuma tuliona kulikuwa kuna vurumai na vuvu na wakiwa wanatupiana maneno, watu wakiwa wanataka kuona pambano kati ya Hassan Mwakinyo dhidi ya Twaha Kiduku, lakini pia watu wakawa wanataka kuona pambano kati ya Hassan Mwakinyo dhidi ya Mfaume Mfaume. Kwa hiyo mambo yakawa mengi sana, mwenyewe Hassan Mwakinyo naye akajitokeza akawa na wajibu. Kwa hiyo kulikuwa kuna taflan, lakini pia kukawa kuna vitu vingi sana. Mwisho wa siku Hassan Mwakinyo akawa ametoa vigezo vya bondia ambaye anataka kupigana na yeye aweze kwenda kucheza sparring. Tukawa tumeshuhudia majibu pia kutoka kwa Twaha Kiduku, tukawa tumeshuhudia pia majibu kutoka kwa Mfaume Mfaume, akawa amesema kwamba anamtaka ulingoni na sio kusema wakacheze sparring. Wakaendelea na ule mvutano. Mwisho wa siku watu wengine wakawa wanatoka na majibu yao, wengine wakasema Hassan Mwakinyo anawaogopa kucheza na Mfaume Mfaume, anaogopa kucheza na Twaha Kiduku, hana uwezo. Kwa hiyo vitu vikawa vingi sana, mengi yakawa yamezungumzika. Baada ya sasa hili pambano kupita, Hassan Mwakinyo akawa ameonekana mtu mwenye furaha, akawa amezungumza kama kichekesho na kuuliza, jamani, nasikia huko kuna watu wamepigwa, huku akiwa anacheka. Watu wakawa wametafsiri kwamba amemcheka Twaha Kiduku baada ya kupigwa na msauzi ule kwenye lile pambano ambalo alikuwa anakutana na bondia Asimele Welem. Sasa mambo yakawa yameendelea mengi kwenye mitandao ya kijamii. Pia Hassan Mwakinyo naye akawa ameandika vitu vingi baada ya lile pambano. Mwisho wa siku akawa ameandika ujumbe ambao watu wakawa wametafsiri kama amechambua mchezo wa Twaha Kiduku dhidi ya bondia kutoka Afrika ya Kusini, lakini pia wakahisi pia ameweza kuchambua matokeo ya Karim Mandonga Mtukazi. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Hassan Mwakinyo akawa ameandika, yaani jabu kwaito right ni amapiano, yaani shu shu, alafu akaandika skudu kama champion kama champion, alafu akamalizia I'm sorry, akaweka na kimoji cha kusema kama kinacheka kwa dharau. Baada ya kuandika hicho kitu, watu wakawa wameweza kuunganisha doti, wakasema kwamba huenda anazungumzia pambano la Twaha Kiduku dhidi ya bondia Asemele Welem, pambano ambalo lilipigwa pale Malaika Hoteli Mwanza, na watu wakaja juu wakawa wanaendelea comment kwa kile ambacho amekiandika Hassan Mwakinyo. Wengi pia wakawa wanajaribu kumgusia na pambano lake ambalo lilikuwa amelifanya kule Uingereza na vitu kama hivyo. Sasa kilichokuja kuonekana cha ajabu kingine zaidi ni kwamba baada ya watu kutoa maoni kwa hiki ambacho amekiandika, akiichambua jabu, akili pia akiichambua light, ambapo jabu akawa ameita kwaito na light akawa ameita amapiano. Watu kwenye maoni wakawa wanasema kwamba kumbe huyu bwana sio mzalendo, vitu kama hivyo. Mmoja akawa ameweza kuanzisha mdahalo huo kwa kuweza kuandika hicho kitu, na watu wakawa wamekuja mfululu, wakawa wanaendelea kushusha komenti zao pale, na yeye Hassan Mwakinyo inaonekana akazipitia kwa uzuri. Alafu kuna mmoja akawa ametoa risala kwa Hassan Mwakinyo, Hassan Mwakinyo ikabidi aje kumjibu. Yes, mimi nisiwe mwongeaji sana, nataka nikusomee kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye ile chatting ambayo watu walikuwa wanatoa maoni kuhusiana na hiki ambacho Hassan Mwakinyo alikuwa amekiandika. Baada ya Hassan Mwakinyo kuandika, yaani jab kwaito light amapiano, yaani shu shu skudu champion kama champion, alafu akamalizia kusema I'm sorry. Mmoja akajitokeza, huyu alikuwa anajulikana Charles, yeye akasema kumbe wewe una mambo ya Kiswahili hivi, kama amejaribu kuweka question mark hapo. Ndipo sasa watu wakawa wameshuka chini wakaendelea kutoa maoni yao. Mmoja akajitokeza hapa Dark Sandra akasema yani jamaa anachamba kama Mama Kimbo, akawa amemtagi pale Mama Kimbo, mambo yakawa hivyo. Wengine akawa ametoka wakawa anacheka. Lob Msafi akasema kwamba akacheka, alafu akasema kwamba namkubali sana mwamba kutoka Tanga. Akawa anasema kwamba kama kina kitu ambacho kilishapita ulikuwa umemfanyia mtu, amini kwamba kitakurudia. Kwa chatting zikawa zimeendelea. Mmoja ndo akajitokeza akasema kwani huyu jamaa anafurahi sisi tukipigwa? Akawa ameweza kuandika swali kama hilo.
Baada ya hapo sasa akajitokeza mwamba mmoja anajulikana kama Mr. Due. Yeye akawa amemtagi Hassan Mwakinyo, akawa ameandika maelezo, anasema ulipopigana mara ya kwanza Uingereza na kushinda, mimi binafsi nilikupongeza. Ulipopigana mara ya pili na kushindwa, mimi pia nilikuja nikakupa pole na nikakwambia usikate tamaa, kwa kuwa mimi naungana na kila mtu anayeliwakilisha taifa langu pendwa la Tanzania. Nililaumu pia mpaka serikali ilivyokuacha mkono katika pambano lako la kwanza pale Uingereza. Nakumbuka ulikosa msaada, lakini wakajipanga kukupokea baada ya kumtwanga Sam Eggington. Kwangu mimi ilikuwa vizuri kukupokea na tulikupokea kishujaa, lakini haikuwa poa kwenda Uingereza kama mtoto yatima. Kwa hiyo akawa ameweza kuandika comment hiyo. Hii sasa ndio Hassan Mwakinyo akawa ameisoma na akaja akamjibu bwana Mr. Due, akasema wakati napigana Uingereza sikuhitaji uzalendo kwa sababu nilikuwa napigana na baba yako mzazi pale, si ndio? Akawa ameweza kuandika hicho kitu na kuweka kimoji cha kumshangaa. Baada ya hapo Lope Mukuri akasema wewe unamchokoza Mwakinyo. Mr. Due akarudi akasema nani anamchokoza mtu na nani kaanza kulipa kisasi kwangu? Mimi naona kama haina maana. Mimi nazungumzia uzalendo pale tunaposhindana na watu wa mataifa mengine. Tunatakiwa kuungana na kuikomesha hii tabia. Tunatakiwa tuwe wamoja. Ndio akawa ameweza kuhitimisha ujumbe wake huo. Wengine wakaja kumjibu Mr. Dua huku akimtetea Hassan Mwakinyo akasema chagua upande kati ya timu Kwaito au timu wa Mapiano. Kwa hiyo mambo yakawa mengi sana kwenye mtandao wa kijamii, lakini Hassan Mwakinyo anaendelea kushika kasi kwenye mitandao ya kijamii, bondia huyu, na kuandika kile ambacho kinaendelea, na nadhani hii inaendelea na watu sasa wameweza kujitokeza kile ambacho anakiandika Hassan Mwakinyo, wanaona kama anaendeleza kile ambacho kimetokea weekend iliyopita baada ya kushuhudia pambano la Twaha Kiduku dhidi ya bondia kutoka Afrika ya Kusini. Kwa hiyo mdahalo ndo ulikuwa huo, watu wakiwa wanataka kuonesha uzalendo na wanaonekana kama Hassan Mwakinyo hana uzalendo baada ya kuhusisha matokeo ya Twaha Kiduku ambayo aliweza kuyapata pale Mwanza dhidi ya bondia kutoka Afrika ya Kusini. Je, kwa hiki ambacho amekizungumza Hassan Mwakinyo akizungumzia mapigo ya kimasumbwi akisema kwamba ajabu inapigwa kwaito, light inapigwa amapiano, manake hii miziki miwili katika uhalisia haifanani, japo yote ya kuchangamka. Una maoni gani kwa hiki ambacho kinaendelea kuhusiana na hiki ambacho nimekusogezea? Tukutane hapo kwenye comment.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.